Thank you, Mr. Speaker. Mambo ya Haiti tuachane nayo. Hii ni iliyopita, sio ndwele. Hao wenye wako Haiti wakae Haiti. Sisi tulienda Haiti, tunapambana na maisha Kenya, au sio? Kama president amepeleka Haiti, Trump atapambana nao huko. Sisi kazi sio kuenda Haiti. Acha niingie mada ya kamili hii, mambo ya baba kama wataungana na Ruto. Nataka muache ndoto. Abunwasi alikuwa naota amevaa kiatu na hana kiatu. Sawa sawa. Acha leo nizungumze Kiswahili baba, najua hii Kiswahili chenye iko Kenya, wa Kenya lazima watoe upumbavu wakae werevu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama bado unapigia William Samoei Ruto for the next 5 years to come 2032, you are dead. You are kuf dead. Hiyo ni ukweli. Unauliza nani atafungia Simba kengele? Hata Simba si anatiwa ile kitu, si anazaa? Kwa nini aogopewe? Raundi hii tukiingia William Samoei Ruto kuingia Ikulu mara ya pili, hiyo ni kupanda mlima Kenya na baiskeli. Ni ngumu bro. Hakuna hata ingia Ikulu for the second round. Hii nawaambia hapa na mtanikumbuka naye. Na kama mnaogopa, si wa Kenya uoga tuliondoa. Saa hii hatuogopi kitu, tunasema wazi. Acha niwaulize swali. Unasikia sijui oh, parts za Kenya zingine zinauzwa kwa matourist, si ni ukweli? Nyinyi mnalala usiku. Acha niwaulize, mzungu kama hajui Kiingereza unamheshimu, si ni ukweli? Mtu atoke Europe saa hii, hata Mchinese kama hajui Kizungu unasema yes sir, yes sir, si ni ukweli? Mwafrika kama hajui Kiingereza ni pumbafu, ghasia, hajaenda shule, si ni ukweli? Wakitupata msituni wanatuita aje? We are terrorist, I don't know what. Na sisi wanakuja kufanya kwa msitu yetu, ati mambo ya tourist. They found us with the resources that we have and they are coming to take our resources away. How? What William Samoei Ruto has done to Kenyans, there's no anybody who has done to them. Because as for now, even education of Kenya is not the same way it was. Even health sectors, it is not the way it was. Even education sectors, it is not the way it was. The guy is ruining the life of Kenyans, are sitting down, watching, clapping for him every now and then. Pra, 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 president. Who's president?
Summarize.
So I'm finished saying this. Amolo Odinga is back. He's going to communicate. Sifuna is there. He has said they're not in the government. If you're in the government, like, I don't know, anajiita nani yule, ati Aisha Juma. If you're in the government, worry Aisha Juma na yule jamake, we are not in the government. As per now, there is a deal which is being prepared by the opposition people that Amolo Odinga is in the ballot by 2027. But Amolo Odinga too should be careful. Anafaa acondemn Ruto kwa mabaya ambayo Ruto anafanya. Si ati yeye pia anapenda pesa, anapewa pesa na nyamaza. Ruto, what will you give me tomorrow? Nonsense! Who is he? Yeye pia lazima zingatie na akanye William Samoei Ruto. Kama wanaiba pamoja, yeye pia aende nyumbani. Asanteni.
Mimi nataka kuchangia upande ule ambao ni wa Haiti. Kulingana na security ile ilipelekwa kule, ilipelekwa polisi. Polisi wale walienda kule haikupitishwa kwa njia ya sawa, Bwana President, kwa sababu katiba yetu inasema kama kuna polisi ama jeshi kwenda nje lazima iapproviwe na mbunge, na mbunge ilipoenda wakuapprove hiyo kama polisi wataenda Haiti. Na pale pale pia koti ilipinga ile kitu, ilipinga watoto wetu wasiende Haiti. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu sikuonelea
No question. You have 1 minute, proceed. Hakuna maswali, madakika ni 9 peke yake. Proceed.
Kwa vile ni mimi upande wangu, maoni yangu, sikupendelea kuona ikiwa hivyo, kwa sababu watu walienda hapo ni watoto wetu, na haikuwa kwa njia nzuri, kwa sababu koti ilikataa. Upande ule mwingine nataka kuchangia ni upande wa baba na muungano. Baba kutoka aende kule Ethiopia, jana ndio alifika hapa Mombasa. Alifika Mombasa direct na akaenda Ikulu. Mimi najua jana ukipita pale barabarani alipita. Na alipoenda Ikulu alikutana na rais wa nchi Samoei Ruto. Na walipokutana, maneno ile aliongea, hakuongea ati ataungana na atakuwa na mkutano, atakuwa na muungano. Yeye Raila aliketi na akaongea kile alikuwa akiongea, lakini hakuna mmoja anaweza kutuambia hapa ati yeye anajua walisema hivi na hivi, kuna muungano unakuja.
Summarize.
Bwana, wacha nimalizie bana.
Malizia mheshimiwa, because of time.
Kwa hivyo bwana baba yetu ambao ni Baba Raila Amolo Odinga tunampenda na tumekaa naye miaka 15 tukimpigia kura. Ninasema hivi, alipotoka hapa alienda Kisumu na aka-address hivi, apewe wiki 2, 2 weeks. Ameenda Kisumu, alikuwa na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, na akatoka hapo akaenda kwa Gladys Wanga.
Mheshimiwa Luda.
Kwa hivyo yeye mwenyewe hakusema ati yeye ataenda wapi.
Asante, Mheshimiwa Kawembe. Asante.
Kile kingine nikimalizia, kile kingine nikimalizia, kile kingine nikimalizia.
Mheshimiwa Kalembe, nafikiri Dakika zako zimeisha. Tafadhali. Mheshimiwa Luda.